Mtazamaji wa Msasa Online popote pale ambapo unatutazama duniani, of course tupo kwenye shughuli ya uzinduzi wa album ya Malkia wa muziki wa Injili nchini Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika. Nazungumzia Rose Muhando, mkongwe kabisa, legendary mwenyewe. Leo hii ametukutanisha hapa kwa ajili ya uzinduzi wa album yake ya Secret Agenda. Miongoni mwa watu ambao wamepata heshima ya mwaliko kufika hapa ni pamoja na Kinasa Msukuma, lakini pia na mchekeshaji Hakika Ruben. Kwanza Hakika, hongera sana, nikupe credit. Wakati unaingia bwana, nimekuona umesimamisha kidogo watu ambao wa nje huko wameomba maselfie pale nini, watu fulani wazungu wazungu, wahindi wahindi. Bwana hongera bwana, unafuatiliwa sana. Ile watu milioni 11 ambao wamelike TikTok yako pale wanaonesha kwa namna gani unaenda kimataifa. Ulijisikiaje kukutana na kitu kama hicho katika hoteli ya kimataifa kama hii?
Kwangu mimi naona kuwa ni upendo. Unajua watu wakiwa wana mtu kama akikuona sehemu akakunotice kuwa huyu namfahamu, maanake ni ananifuatilia sana. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahi kuona hivyo, ni upendo mkubwa sana. Japokuwa ni wengi wanakuwa wananifuata hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi huwa inaonyesha upendo zaidi. Yeah.
Na hii inakupa tafsiri gani katika kuwajali na kuwashibisha mashabiki zako kile ambacho unastahili kukipata?
Hiyo inanipa tafsiri kwamba watu wananihitaji zaidi kwenye tasnia ya sanaa ya vichekesho. Yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Anyway, umefika kwenye uzinduzi wa album hii ya Rose Muhando na hakika ni miongoni mwa watu wachache ambao Rose Muhando amewafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Katika watu ambao hawazidi 20, wewe upo pale. Unajisikiaje ama kuna mahusiano gani kati yako wewe na Rose Muhando ambayo yamekupelekea ukaribu kwa miongoni pia mwa watu wachache ambao amewasamini na kuwafollow katika ukurasa wake wa Instagram?
Mimi nafikiri Rose alianza mara ya kwanza aliwafollow watu wanne na mimi nilikuwa mmoja wao akiwemo rais pamoja na mtoto wake. So to my side kwangu ilikuwa ni kitu kizuri, unaona kweli Da Rose ananipenda sana and I really love him, I really love her so much. Kwa hiyo yani ni upendo tu, ni upendo, hakuna upendo hauna sababu. Mtu akikupenda hakui na sababu yoyote. Kwa hiyo ukimpenda mtu unakosa sababu. Hakuna, sio kwamba mimi eti ni msanii mkubwa ndio maana amenifollow, hamna. Ni vile tu anapenda kazi ninazozifanya na anajua mimi pia nampenda. Hilo linampa moyo zaidi wa kuzidi yeye pia kunipenda. Kwa hiyo tunapendana, acha kabisa. Yaani we nenda sehemu yoyote ulizia, watakwambia Hakika Ruben loves Rose Muhando.
Mlifahamiana vipi? Mlijuana vipi kufahamiana kwenu mpaka leo na mmekuza uhusiano wenu mpaka leo?
Kilo kwenye mambo ya Mungu hasa ndo tunakutana zaidi huko. Kwa hiyo ni Mungu ndo anatukutanisha zaidi kwa sababu tulikutana kwenye mambo ya Mungu. Yeye ni mtumishi wa Mungu, so mimi pia ni mtu ambaye ni follower wa Bwana, wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tulikutana huko. Yeah.
Okay. Sasa kipindi kile bado unaimba, unaendelea kuimba au?
No, sijafahamiana na Rose kwa sababu naimba, hapana. Hata yeye mwenyewe amekuja kunotice kuwa naimba this nowadays. Yeah.
Na kweli hakika unaendelea kuimba ama kwa sasa hivi kidogo tumetulia?
Nimesimama kidogo, lakini nilikuwa naendelea kuzungumza na Mungu kumwambia kama anaweza aniweke kwenye hicho kitengo kwa sababu napenda sana kuimba. Kwa hiyo huwa namshawishi kila siku, Mungu fikiria, fanya fanya kitu niwe naimba, lakini bado hajanijibu chochote. Kwa hiyo madamu achelewe awai, I know one day he'll go.
Sawa sawa, narudi kwako Kinasa Msukuma, karibu sana pia umefika hapa. Unajisikiaje kuwa katika sehemu ya uzinduzi wa albamu hii kubwa ya kwake Rose Muhando?
Najisikia fahari na najisikia ni moja kati ya watu ambao ni wateule, kwa sababu unajua kufika katika jambo ambalo linamhusu Bwana na wewe ukahusika, manake jinsi gani ambavyo Mungu amekuona na wewe unaweza kuungana katika jambo lake la muhimu kama hili. Kwa ni jambo la furaha, ni jambo la kuendelea kumshukuru Mungu.
Rose Muhando amekuwa ni legendary wa muda mrefu, amekuwa akifanya makubwa sana kwenye tasnia. Unamzungumzia vipi huduma yake ambayo ameweza kuifanya kwa kipindi kirefu na amedumu kizazi na kizazi?
Huduma yake naweza nikasema kwamba huduma yake ni kubwa sana, na huduma yake imesaidia watu wengi wameendelea kuishi katika njia ambazo Bwana zinampendeza. Huduma yake imesababisha vijana wengi pia wajue kwamba kumbe Yesu yupo na Yesu anaishi, kwa sababu ukiangalia jinsi gani ambavyo Rose kapitia magumu mengi, lakini mwisho wa siku amenyanyuka tena na bado anaendelea kutumikia kazi ya Bwana. Kwa hiyo anaendelea kuwafundisha watu Bwana kwamba kumbe ukimtumikia Bwana haijalishi ni magumu gani ambayo utapitia, lakini Bwana hata kama utapitia magumu gani atakunyanyua na Utainuka tena na utaendelea kufanya kazi yake milele na milele. Na Rose maana yake inaonyesha kwamba ni mtu ambaye aliitwa kwa ajili ya kufanya ile kazi, hajaenda pale kwa sababu ya kujitafutia riziki, kaenda pale kwa sababu Mungu alimteua na alimteua. Ndio maana unaona kuna watu wengi wanakuja kwenye injili la wanafanya nyimbo mbili tatu wanapotea. Lakini Rose toka ameanza na mpaka sasa hivi yupo na aendelea kuwa imara, na kama sasa hivi kwa mimi kwa maono yangu naona kabisa kwamba sasa hivi ndo amekuwa bora kuliko hata hiyo miaka yote iliyopita. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani ambavyo yeye huduma hii ni yake na ameteuliwa aifanye.
Hakika Rose Muhando katikati hapa alikuwa kimya. Kipindi ambacho uko kimya, umesema umekuwa ukifuatilia kazi zake kwa miaka mingi sana. Kipindi ambacho upo kimya, ulikuwa unaonaje yani katika kulikuwa kuna mapungufu yoyote katika tasnia ya Injili?
Hata ukimwangalia Mungu, Mungu hakuzungumza na wana wa Israeli. Walivyofika tu kule Misri, hakuendelea kuzungumza nao mpaka miaka 400 na ndio akarudi akaanza kumtuma Musa. Kwa hiyo sio kila muda Mungu anazungumza, kuna muda Mungu anakuacha. Kwa hiyo hata wakati huo Rose unaona alikuwa amekaa kimya, kuna vitu Mungu alikuwa anampa vya kutupatia. Kwa hiyo kuna muda sio Rose tu anaongea na sisi, lakini kuna muda Rose anatakiwa aongee na Mungu ili apate message ya kutuletea. Kwa hiyo hakukuwa na itirafu yoyote.
Amezungumza magumu mengi ambayo ameyapitia katikati hapo. Vita ilikuwa kubwa sana. Yaani ukisikiliza story yake unaweza ukaona da magumu sana. Mpaka leo waziri naye miongoni mwa watu waliosikiliza akasema inabidi akae na Rose aweze kusikiliza ili ikiwezekana pia hata mamlaka pia na zenyewe ziweze kufuatilia na kufanya hivyo. Magumu kama hayo ulivyosikia, ulionaje?
Kwanza nilifurahi kwa sababu majaribu ni mtaji. Kwa hiyo kama mtu ambaye tunamtegemea, nilivyoona anapitia hayo, niliamini kwamba ipo siku ataibuka na kuwa mwalimu kwetu wa kututia moyo. Kwa hiyo kwangu mimi nilifurahi tu kwa sababu niliona ni sehemu mojawapo ya huduma. Hakuna huduma ambayo haipigwi vita. Unaona kazi za Rose ziko worldwide. Anafanya kazi worldwide. Kwa hiyo anapigana na ibilisi kwa mfumo wa dunia nzima. Kwa hiyo lazima ibilisi amwataki kwa namna ya dunia nzima. Kwa hiyo wapinzani wake ni wakubwa zaidi kuliko si ambao tunafanya tu kidogo. Na
Kwa hiyo ile imetupa somo, na sasa hivi kupitia mfano wake tumejifunza kwamba kumbe wakati mwingine unaweza kupitia majaribu magumu na ukashinda.
ya katika vitu ambavyo tumejifunza kupitia mambo ambayo yamepitia Rose ni kwamba kama kuna jambo la muhimu katika maisha, katika kazi yoyote, basi ni uvumilivu.
Haya, tuje tumalizie kwenye Secret Agenda. Unajisikiaje kuwa hapa na unategemea kuona kitu gani leo?
Najisikia vizuri kwamba Rose anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Hilo ndo kubwa zaidi. Na hii hapa ni Secret Agenda. It sounds cool. Yeah.
Kitu kina trend kule, wimbo tumetoka ule mmoja, lakini sasa hivi kwa namba 2 wiki ya pili unakimbiza pale, una trending on YouTube.
Ni number 1 on trend, kwa juzi tu umeshuka tena namba 2, but sounds cool. Yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kinasa, tumalize nawe pia, unatarajia nini kuona leo katika uzinduzi wa Secret Agenda?
Natarajia kuona jinsi gani ambavyo watu wanaenda kupata wokovu, wanaenda kupata maandiko au maneno mazuri ambayo yameandikwa na Rose katika nyimbo zake ambazo zipo zinapatikana kwenye albamu yake. Kwa hiyo tutegemee watu wengi watainuliwa na watu wengi watakumbuka kwamba Yesu yupo, Mungu yupo na anatenda na yupo hai. Kwa watu wengi watanyanyuka na wataendelea kumwamini yeye ambaye yuko juu.
Asante, endelea kuwa nasi kwa story nyingi zaidi. Hii ni Msasa Media. Asante.